Nataka kuchukua fursa hii kushukuru familia ya mzee Daudi Murunga na mama na uzao wake kwa sababu ya hii ishara kwamba watoto wake wameonelea vyema kuja kuwashukuru wazazi na kuwatakia heri njema na kuwazawadi. Ni wazo jema watoto kuwakumbuka wazazi na kuwatakia heri njema na pia kuwapongeza na kuwafurahia na kuwashukuru. Na ndiposa watoto waweze kufanya tendo kama hilo, inamaanisha kwamba walipewa imani, elimu na maadili. Sasa ni jambo jema na ni himizo kwa wazazi waweze kuwalea watoto wao kwa njia iliyo bora, kwa njia ambayo inatakikana, ili katika maisha ya uzeeni na maisha ya baadaye watoto hao wataweza kurudisha mkono kwa kuwalea watoto, kwa kuwalea wazazi jinsi wazazi walivyowalea. Sasa familia hii ni changamoto na ni funzo na ni himizo kwamba wazazi wanapowatendea watoto wao mema, hayo mema bila shaka yatawarudia. So familia mzee Daudi Murunga tunawapongeza, tunawashukuru na tunawatakia heri njema. Mungu azidi kuwabariki na kubariki kazi ya mikono yenu. Asanteni sana.
Thank you so much. Here is Pastor Vedi from JRFM Ministry Nairobi. Today we are at the Murunga's family, just where the daughters have gathered to celebrate their parents. And this is so encouraging. This is so powerful. So the Bible says from the book of Psalms 127 verse 3 that children are a heritage from the Lord and a reward from Him. So to the Murunga's family, they have a good heritage, and we've experienced a good time here, and we are saying that they continue to do what they are doing. And this is an example to us as a generation, as a Gen Z of today, to remember that our parents are very key. Visit them, spend time with them, not only sending them money, but make sure that we have time with our parents, and even as they become a blessing to us. So we thank God for this family, and our prayer it is that they will continue to increase, grow in favor, and even become an example, not only in this family, but to the entire community for the glory of God. And that is our prayer for this family.
Ya, mimi ninaitwa David Murunga. This is my home. I'm happy because mimi nilikuwa police officer na hawa watoto ni watoto police officers katika idara ya barabara traffic Nairobi, na wana uhusiano ni kitu ya ajabu sana, kwa sababu nimeifurahia sana. Mara nyingi wafanyikazi wote huwa wana, wakati mzazi amekufa ndio wanamwakisha kwa boma. Wameleta kila kitu, wamenunua jeneza mzuri kwa sababu wamechanga. Magari najaa na wanatoa pesa, but then mzazi atakuwa amekufa, and that is their first time, but it's not with these girls. Wao waliamua kwamba sisi tutaenda kwa kila mzazi while they are alive. Yani pia is a challenge kuona vile mzazi huyu anakaa hivi, vile anakaa hivi. It is an exchange because hawa watoto hawatoki mahali pamoja. Mmesikia hapa ngine Busia, Kisii, Meru, Kiambu, Litein, Bomet, Malindi, everywhere. Yeah. Sasa wao hawana ukabila, ukabila yao ni kazi. Kazi imewaleta pamoja, na sisi kama wazazi, I think I'm very happy because I didn't expect it. Mtoto aliponiambia baba, si tuko na group yetu inatembelea wazazi, it was like, is it true? Lakini mwishowe imekuja ikawa, and that is why today walikuja na mmeona ni kwa sababu ya kazi ya polisi iko so busy. Wao ni wengi, lakini wao ndio wamekuja kurepresent wale wengine wote, na mimi nimewafurahia watoto sana, waendelee kufanya hivyo, na sisi wazazi tunawaombea, we pray for them ili Mungu awape nguvu, awalinde. Wakati yetu, mimi nilianza kazi kitambo sana, lakini hatukuwa na vitu namna hii. Sasa everything keeps on changing.
Na mimi nimefurahia sana. Even police itself has changed, has moved very far from where we left it. Niwashukuru sana. Sisi kama wazazi, I'm telling you, ni vizuri kupenda watoto wetu, umuonyeshe mapenzi. Na mtoto mleavyo, unapomtoa akiwa chini, unajua ya mbele hujui, lakini make your investment kwa mtoto. And above all, hawa watoto wawe na nidhamu, teach them tabia nzuri. I would hate my child kukimbia kwa street ati anafanya maandamano. No, there is a way of correcting things. Now let me tell you, wale wanakimbia ni kwa sababu ile mtoto kutoka utoto wake, lakini watoto wangu hawezi fanya kitu namna hii. No, kwa sababu nimewafunza nidhamu. Uongozi unatoka kwa Mungu. Not that every leader ako perfect kama malaika, but there's a way of reaching and correcting things. You do not have to arm yourself against the person who has been put there by God. Hakuna mtu anajiweka kwa kiti, ni Mungu anakutoa hapo anakuweka. But let's respect the leaders, seniors. Ukiona mtoto anazungumza maneno mabaya, matusi kwa viongozi, honestly it pains me. First and foremost, we are Christians. I brought up my children in the Christian way, na ni kuwafunza nidhamu. Mimi sikuspare mtoto. I was not cruel, but I made sure they will do what I want, wao wafanye, na watoto waka grow up namna hiyo.
Good afternoon. We are so humbled to be here today in the family of David Murunga and Margaret Murunga. We are excited. Personally, I'm excited to be here for the first time at Bungoma. And we are here for a purpose. We are here for a noble cause, and this is just to seek blessings from our parents and also add some more life to our parents, because we know they have toiled so much. They have worked hard for us. They have walked the journey with us, because we know in life there are a lot of challenges, and when you have parents who are walking by your side, it is important to go back and say thank you. So we are here just to seek blessings, to celebrate with our parents, and have some good time with our parents. Myself, it's not the first time I'm having this. We are in a team called the Daughters of Grace. That is the one that we currently have. We also have another one. I joined another one, and it was a true blessing. I felt like it is important to continue by joining this group called the Daughters of Grace, because we want the grace to work with us in this life. So we thank you so much, and we encourage everyone to join any group and be a blessing to your parents and be there for your parents, because those are the blessings that we desire, so that we elevate to the next level of blessings. There is no way you can have blessings if you yourself do not have blessings. So tuweze kutiririsha hiyo baraka na kuweza kubariki wengine wote. So I encourage all of us, feel free and join any group. And don't forget, above it all, we must ensure that we thank God in every situation. We must ensure that God blesses us in everything. So by ensuring that God blesses us, we humble ourselves before the Lord, and the Lord will take the way. The Lord will show us his way, and we'll actually have a lot of blessings from our parents. Otherwise,
Mimi ndio first born kwa hii boma, niko Nairobi nafanya kazi huko. Hii siku ya leo I'm happy to be the host. We were wishing for a very long time to have such a thing, and we are glad that our dreams has come to pass. We decided to start this merry-go-round so that at least we can go and say thanks to our parents, because most of the people, they normally allow people to go to their homes when their parents have passed.
But for us, we opted to at least appreciate them when they are still alive. So tunaomba hata wengine, tunatimiza wengine pia wawe na chama kama hii, because ukiappreciate wazazi wako wakiwa hai, at least hizo ni baraka mtu anapata.